Jana tumeshuhudia timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ikipambana na Harambee Stars. Imefungwa, lakini ni mpira. Roma haikujengwa kwa siku moja. Tunaona kabisa kikosi chetu cha Taifa Stars kuna makosa walifanya ambayo yalipelekea wapinzani wetu kuyatumia. Mpira ni mchezo wa makosa, kwa maana hiyo unapokosea wenzako wanayatumia makosa hayo. Lakini kama navyosema ni miaka 39 imepita tangu Taifa Stars ishiriki mashindano kama haya makubwa. Wenzetu wamefanya hivyo mara nyingi, hivyo basi ni kuwapongeza kwa kweli. Kuna ya kujifunza kutoka Cairo, kwa maana kwamba mbali ya kuwa na watu wa aina Mbwana Samatta, Msuva, Ulimwengu, timu yetu tunahitaji kuwa na vijana wengine zaidi, na hilo linawezekana kwa sababu taifa letu ni nchi kubwa yenye watu wengi. Tukiwa na miundombinu na organization nzuri ya kutosha, tuna nafasi ya kufanya vizuri. Hii bila shaka si Afcon ya mwisho kufuzu, tutarudi tena na bila shaka tutarudi tukiwa imara zaidi. Lakini katika kuiangalia mechi ya jana, tumemtafuta pia mmoja wa wachambuzi wetu Ole Mjengwa akiwa Cairo, naye alikuwa na haya ya kusema.
Naam, jana mimi nilienda kushuhudia mechi ya Taifa Stars na Kenya, na kama ilivyo kwa Watanzania wote, mimi nimesikitika sana kwamba tulifungwa magoli 3-2. Kwa kweli tuliweza kucheza kwa ujasiri, tulitengeneza nafasi nyingi sana za kufunga magoli, lakini mwisho wa siku tulizidi Wakete. Kenya kwa kweli walijitahidi pia, lakini kwa mimi katika kipindi cha kwanza nilikuwa na matumaini kwamba tungeweza kuibuka na ushindi. Pale uwanjani kulikuwa na washabiki wengi zaidi kutoka Kenya kuliko Tanzania, lakini kutokana na sisi kupata goli la mapema, kwa kweli washabiki wa Kenya hawakushangamka sana, hawakupiga sauti, na sisi tulishangilia tukiwa na hamasa kubwa kutokana na kupata goli la mapema. Lakini katika kipindi cha pili Kenya walipoweza kusawazisha na kupata goli lao la pili, kwa kweli washabiki wa Kenya waliamka na waliweza kuwapa wachezaji wao ili nguvu ya mwisho kutafuta goli la tatu. Sasa sidhani kwamba tuna nafasi kubwa au nafasi kuvuka na kufuzu hatua ya pili, kwa kuwa tunahitaji ushindi wa labda magoli 3 dhidi ya Algeria. Sawa, Algeria wameshafuzu hatua ya pili na labda watawapa wachezaji wengine nafasi katika mechi yao dhidi ya Tanzania, lakini hata hivyo mimi naamini kwamba Algeria jana dhidi ya Senegal walionyesha kwamba wana uwezo hata wa kwenda finali katika michuano hii ya Afcon, na hivyo hii haitakuwa mechi rahisi hata kidogo. Lakini kwa ujumla lazima tukumbuke kwamba tumekuja hapa Afcon pia kujifunza, ingawa tunapenda kushiriki na kushindana, lakini wenzetu wameshiriki Afcon mara nyingi zaidi kuliko sisi na wana wachezaji wenye uzoefu mkubwa zaidi. Na jana hatukucheza na maturity fulani. Tulipofunga goli la kwanza tulihitaji kufocus zaidi, tuliongoza mara mbili, lakini hata hivyo tuliweza kupoteza, na nafikiri ni ile hali ya kutokuwa na uzoefu mkubwa wa kucheza katika mashindano makubwa kama haya.